Mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana, hii ni Spoga Online TV, tupo hapa bwana makao makuu ya radio ya Crown Media. Tumekuja kuzungumza na Kamanda Geoff Lea ambaye mambo mengi ambayo watu wanashauku kuyafahamu kuelekea Oktoba 19 mchezo wa Simba Sports dhidi ya Young Africans ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 19 katika dimba la Benjamin Mkapa. Bwana Kamanda, tuombe sogea hapa bwana kwa ajili ya mwanga wa Tanzania waweze kukuona. Mambo vipi?
Shwari, mambo yaendaje?
Kama kawa.
Kwema kabisa.
Bwana, Oktoba 19 unafanyika mchezo unaovuta hisia za watu wengi, Simba dhidi ya Young Africans. Mimi nataka utupitishe katika maeneo ya kiufundi zaidi kuelekea katika mchezo huo. Umetizama michezo ya timu zote mbili takriban tano tano ambazo wamecheza. Utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Obviously lazima utakuwa ni mchezo ambao utatawaliwa na yale yale ambayo tumezoea kuyaona kwenye dabi, kwamba tension itakuwa ni kubwa, na sometimes unajua dabi kwa sababu hiyo ya tension inakunyima nafasi labda ya kufanya mechi iwe wazi, mechi ambayo nafasi nyingi zinatengenezwa, mechi ambayo tunashuhudia labda magoli and what not. Imezoeleka hivyo, lakini matarajio yangu ni kwamba timu hizi mbili zinakutana huku kila mmoja akiwa amejenga na kuiandaa timu yake vizuri. Na ukiangalia kwa mfano kwenye eneo la ufungaji, magoli yanafungwa ya kutosha, which means kwamba wanatengeneza pia nafasi za kutosha. Kwa hiyo matumaini yangu binafsi mimi ni kushuhudia mechi ambayo labda kutakuwa na magoli mengi, ambayo kila timu itacheza free flowing football, na yule ambaye amejiandaa kuliko wenzie ataweza kupata ushindi.
Simba ina wachezaji wengi wapya, lakini kocha pia ni mpya, lakini wote wakiwa wamepata ile testi, kwa maana wakicheza mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Young Africans. Manake sasa hivi kitu gani ambacho labda unakiona kitaenda kuongezeka kiufundi ambacho kitaongezeka, kwa sababu tayari washacheza nao katika mchezo ambao walifungwa bao 1-0? Kitu gani ambacho wewe unaona kwa Simba kinaweza kikaongezeka kwenye huo mchezo?
Ni determination yao as a team, kwa sababu by now ile chemistry imeongezeka na taarifa kuhusu pande kila timu ina taarifa za kutosha kuhusu timu nyingine. Kwa hiyo kwa kesi ya Simba kwa mfano, nadhani nategemea wachezaji watakuwa na njaa zaidi, watakuwa na wanautaka mchezo zaidi, kwa sababu wao ndio walipoteza mchezo wa mwisho ule kwa bao 1-0. Kwa hiyo wataingia uwanjani wakiwa na kumbukumbu hiyo kwamba tulipoteza mchezo wa mwisho, let's not make the same mistake. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nategemea mechi itakuwa nzuri.
Young Africans kisaikolojia wakiwa na ni washindi tayari.
Sometimes mnaweza mkawa too confident na confidence yenu ikashindwa kutafsirika uwanjani, hilo huwa linatokea. Kwa hiyo it's down to kocha ambaye sina mashaka na uwezo wake, na by now yeye ndio ana faida kwa sababu hii ni dabi yake nadhani kama ya ngapi, ya tano ama ya sita, toka msimu uliopita kwenye ngao ambayo ndio ilikuwa dabi yake ya kwanza, na nadhani hajapoteza dabi ndani ya dakika 90 ukiondoa ile ambayo ilikuwa Tanga mwaka jana kwenye ngao. Kwa hiyo Yanga wana faida hiyo, lakini sometimes unajua reality ya maisha inatokea kwenye michezo kwamba ukikumbuka lini mara ya mwisho labda timu moja kuwa so dominant kwa kushinda mechi nne mfululizo za dabi. Kwa hiyo nadhani kwa watu wa Simba hiyo itakuwa katika nafsi zao kwamba guys, hebu tuhakikishe tunapambana tusiaibike kwa mara ya nne mfululizo. Kwa hiyo hilo naamini litaongeza ladha, litaongeza ushindani, and I believe hiyo ndio itakuwa mentality ya Simba kwamba wataingia uwanjani knowing kwamba wanapambana na historia ya kujaribu kuepuka kupoteza dabi ya nne mfululizo. So I believe they'll be very motivated kwa ajili ya hiyo.
Kamanda, tuzungumzie hapo kwenye bato ya makocha. Miguel Gamondi amekuwa master sana kwenye michezo mikubwa kama hii, kuiendea michezo mikubwa kama kwa namna ambavyo Fadlu Davids umemtizama katika michezo ya kimataifa pamoja na michezo ya ligi, namna ambavyo anaiendea michezo husika. Unadhani anaweza kwenda kumpa challenge mechi hii?
Yeah, of course Gamondi is the favorite kwenye hii dabi kiuzoefu, kwa sababu yeye ndio anajua na ana picha taswira, ana picha halisi kichwani kwake ama taswira ya dabi inapaswa kuwa nini. Lakini at the end of the day unajua kocha hachezi uwanjani, ni wachezaji wake. Kwa hiyo yeye nafasi yake iko constant, kama wachezaji wake watadeliver watambeba, lakini sometimes wachezaji wako wanaweza wakakulet down pia vile vile.
Bwana, jana tumepoteza kwa bao 1-0 kule nchini Kongo, katika mji wa Kinshasa tumefungwa kwa bao 1-0. Mchezo kiujumla overall umeutazama vipi? Tulikosea wapi? Lakini jana watu wengi wakisifia kiwango ambacho tulienda kukionyesha kule, hawakutarajia kama tungeweza kucheza vile mbele ya Kongo.
Ya, nadhani mechi kwa Tanzania ilikuwa nzuri kwa sababu tulilimit kile ambacho Kongo wanaweza kukifanya kutudhuru. At the end of the day ubora wao ulilazimisha tukafanya mistake ambayo ilisababisha goli, lakini hakuna mtu ambaye unaweza kumlaumu kwa sababu tumecheza na timu kubwa sana. Yaani huwezi kumsingle out mchezaji mmoja kwamba bwana huyu ndio kakosea, huyu ndio hajakosea. It was a team performance. Kikubwa ni kila mechi unajua unayocheza unaondoka na kitu. Kwa hiyo ni mechi ambayo obviously imempa kocha taswira ya nini cha kufanya, and I believe with more luck tunaweza kupata ushindi nyumbani.
Tuendeje sasa katika mchezo wa pili? Ushauri wako wewe?
Ni ku approach vile vile tu, kwa sababu Kongo hata tukicheza nao nyumbani hapo hao ndio favorites kwa sababu ya quality ya timu yao na ukubwa wa wachezaji wao. Kwa hiyo kwenda na game plan hata ya kujaribu kutafuta pointi moja pia kwangu mimi itakuwa sio tatizo.
Bwana, shukrani sana bwana. Kesho tunakutana bwana, unakutana na waandishi wa habari wa online.
Kama kawaida mimi nitakuwepo. Muda mrefu hatujakutana uwanjani, kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri, lakini tutaona itakavyokuwa.
Kisa chetu unakikumbuka lakini?
Nakumbuka. Nakumbuka.
Bwana, shukrani sana.
Haina shida.
Bwana, ni Kamanda Geoff Lea ambaye akizungumza kiufundi kabisa kuhusiana na mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania, vitu ambavyo vilipelekea na ushauri wake katika mchezo ambao utafanyika jijini Dar es Salaam. Hii ni Spoga Online TV na mimi ni Isa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Muito obrigado.